Katika zama tulizo nazo, sayansi na teknolojia imekuwa ni jambo halifichiki. Kukua kwa vyombo vya habari vya namna mbalimbali limekuwa ni jambo ambalo liko dhahiri. Kwa mfano hivi tunavyozungumza, Mungu akifanya wepesi, kuna hii online media ambayo itaanza radio, itajulikana kwa jina la Aqsa Media, na yenyewe ina tija ya kubadilisha uelekeo wa fikra za watu katika kule kuyatazama mambo katika sura hasi, kutoka kwenye sura hasi kwenda kwenye sura chanya. Jamii ya wanadamu kwa sasa inahitaji vyombo vya maana vitakavyoirejesha fikra zao kuzileta katika sura sawa sawa. Na hili ni kwamba kanuni za Kiislamu zinasema watu lazima washindane katika mambo ya kheri. Mambo ya kheri yapo katika sura nyingi sana. Yawezekana kupitia media hizi ambazo tunazungumza, mtu akafanya jambo kubwa, akachangia aidha mawazo, akachangia fedha, akachangia mambo mbalimbali kuhakikisha mambo yanakuza. Kwa kufanya hivi ataisaidia kukomboa jamii kutoka kwenye ule sura mbaya na kuileta katika sura nzuri. Kwa hiyo wazo langu binafsi na ushauri wangu binafsi kwamba lazima watu tushindane katika kila kilichokuwa kizuri, lazima sisi tutie mkono wetu. Tutie mkono wetu kukisapoti na tutie mkono wetu kwa kuondoa zile notion mbaya ambazo watu wanazo, kwa kuonyesha kwamba jambo likipata anwani ya Kiislamu basi jambo hilo haliwezi kuwa na nguvu, haliwezi kuwa zuri. Kimsingi watendaji wanafanya mambo kwa ujuzi na uweledi. Kwa hiyo lolote litakaloanzishwa kwa misingi hiyo, basi lazima jamii ya wanadamu walisapoti katika sura hiyo. Natoa na mimi mawazo yangu na fikra zangu kwamba wanajamii tuichangie, tuitolee mawazo yetu hii media mpya ambayo iko mbioni sasa kuanza, na hivi ndio iko katika hatua za mwisho. Aqsa Media, tujitahidi kujitolea ili iweze kuleta tija, itakuwa ni ukombozi wa fikra na mawazo ya wanadamu.